Leo tujifunze kidogo. Moja. Si mkono inaweza shika shika keyboard. Eh? Wewe unapiga keyboard kwa open air, usiende mahali. Sikweli? Kienda kwenda na kuja saa 9:30 tunaanza open air. Bwana asifiwe. Nataka leo tujifunze kuhusu kitu inaitwa jangwa. Bwana asifiwe. Najua watu wengi sana wanaogopa jangwa. Si ni kweli? Watu kuogopa jangwa. Wanaposikia jangwa watu wanaogopa jangwa. Na ndio sababu unaona katika jangwa hakuna watu kujenga na kukaa huko, ni wachache sana. Sasa nataka nikulete tu kwa ile kitu kila mtu wote anaelewa. Ukienda Northeastern, Garissa, Lodwar na huko Moyale utapata boma moja ikiwa hapa, ingine sijui iko maili ngapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu huogopa jangwa. Si ni kweli? Eh? Kuna jangwa physical, kuna jangwa ya kiroho. Kuna ukame physical, kuna ukame wa kiroho. Unapofika mahali katika maisha yako, unaanza kuona ya kwamba vile ulikuwa unaomba zamani sio vile unaomba. Vile ulikuwa unalilia Mungu, unaanza kuona mambo imeanza kuwa magumu. Yale mambo ulikuwa unafanya at the comfort of your life, yani haitendeki wakati huu, inamaanisha umeanza kuingia kwenye jangwa, na hiyo ni jangwa ya kiroho. Na watu wakiingia hapo huogopa sana, kwa sababu watu wengine huondoka kanisani, watu wengine huanguka kiroho, watu wengine hata hukufa kimwili, I mean kiuhai. Lakini ni vizuri kujifunza kukaa kwenye jangwa na kushindana kwenye jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila safari yote Mungu alipeana katika Biblia ilianza kwenye jangwa. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipoachiliwa na Mungu, na Mungu akawaambia tokeni muende mrudi nchi yenu iliyoahidia, nchi iliyokuwa imejaa maziwa, nchi iliyokuwa imejaa asali. Walipotoka tu hivi, baada ya kilomita kadhaa walivuka Red Sea. Walipovuka bahari ya Shamu, waliingia kwenye jangwa na wakaanza kupambana na jangwa. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Joshua 1, wakati Mungu alimuita Joshua akamwambia Musa, mtumishi wangu amekufa, kwa hivyo chukulia mahali aliachia, uongoze hawa wana wa Israeli na uwapeleke mpaka nchi niliyowaahidia, na uende wagawie nchi yao na mali yao. Lakini alimwambia kitu moja, na kwa jangwa hii utaanza safari yako. Bwana asifiwe. Wacha niwache kuwapa hadithi, nataka tuingie kwenye neno. Tunaingia hiyo kitabu cha Genesis 21 kuanzia mstari wa 12.
Nitasoma.
Mstari mmoja kidogo kidogo tu tukiendelea.
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako. Kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Bwana asifiwe. Mungu anamtokea Ibrahimu na akamwambia kwamba neno hili unaoambiwa na mkeo lisiwe mbaya masikioni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu, Abrahamu alikuwa amezaa watoto wawili kwa mama tofauti. Alianza kwa kuzaa mtoto na msichana wake, mjakazi wake aitwaye Agar. Bwana asifiwe. Akitafuta tu ahadi ya Bwana, maana Abraham alikuwa ni mtu aliyekuwa na ahadi ya Bwana na alikuwa ameweka ahadi katika moyo wake ya kwamba uzao wake utakuwa ni kama bahari, ni kama mchanga wa bahari. Haleluya.
Amen.
Na ikafika wakati Abraham alipokuwa akingoja, siku nyingine nikakwambia ni vizuri kumngoja Mungu mpaka umuone. Abraham alipokuwa akingoja hii ahadi itokee, akafikiria alipoahidiwa na Mungu ataipata kesho. Ikachukua mwaka mmoja haikupatikana, mwaka wa pili haikupatikana, mwaka wa tatu haikupatikana, miaka Hajasahau na ahadi aliyekuahidia. Hallelujah. You cannot act in any way to activate ama kuharakisha ahadi ya Mungu. Mungu anapokuahidi anajua ni lini itatokea. Kuna wakati katikati ya ahadi na katikati ya kupokea kile ambacho umeahidiwa na Mungu. Na hata ukifanya nini, Mungu kama alikutolea ahadi mwaka huu, anajua itachukua miaka 2 ama miaka 3. Hakuna kitu utafanya ikuje haraka. Bwana asifiwe. Najua tunaenda tunadanganywa na watu, hata nikuombee hii ahadi ikuje haraka. Hakuna kuharakisha ahadi ya Mungu. Is the Alpha and Omega. Na asemagi kitu ambayo hajui itatokea lini. Anaposema anakuanga ameipanga tangia mwanzo wa dunia ya kwamba ifikapo mwaka fulani kitu fulani kitatokea. Bwana asifiwe. Hata katika Revelation Biblia inasema kuna watu watamwambia Mungu, harakisha utulipishie hawa watu waliotukosea, waliotuua. Lakini kwa sababu wakati wa Mungu wa unyakuzi utakuwa umefika, wakati wa Mungu wa hukumu hautakuwa umefika, Mungu atangojea mpaka siku yake ya hukumu ifike ili ahukumu ulimwengu. Hakuna ombi utakaomba Mungu aharakishe kuhukumu ulimwengu. He has kept a calendar just like we have kept our calendar here. Bwana asifiwe. Labda kama kalenda yetu inapelekwa mbele na inakuja nyuma, kalenda ya Mungu haipelekangi mbele, haikujangi nyuma. Akikuahidi, ngojea kalenda yake ikamilike. Siku ile itakayokamilika utaona mambo yakitendeka, lakini lazima ungoje ukiwa katika mpangilio wa Mungu. Bwana asifiwe. Abraham alingoja ndio, akafika mahali akatoka katika mpangilio wa Mungu, akaona wacha nisaidie Mungu kuyafanya haya aliyoniambia, wacha nitafute mbegu ya nje ili nisaidie Mungu kutimiza ahadi yake. Alipomzaa Ishmael, baada ya miaka kadhaa, sasa ile siku ya Mungu ikafika. Kwa Sara Mungu akampatia Isaka. Kwa hivyo hii siku ilipofika, Mungu akaona kwamba lazima aseparate mbegu ya ahadi na mbegu ya binadamu zitoke pamoja, maana lazima kila mmoja ikue ikiwa peke yake. Bwana asifiwe. Kuna mbegu ya kimwili na kuna mbegu ya ahadi. Kuna uzao wa kimwili na kuna uzao wa ahadi. Abraham alikuwa na mauzao mbili, alikuwa amezaa kimwili na alikuwa pia amezaa katika ahadi ya Mungu. Mungu akajua kwamba hizi mbili haziwezi kuwa pamoja, haziwezi kalelewa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo Mungu amekuahidi hauwezi ukaiongezea ingine na zilelewe pamoja. Kama Mungu amesema tembea katika utakatifu, hauwezi ukachukua utakatifu uweke hapa na uchukue dhambi uweke hapa kando. Mungu anasema haziwezi kuwa pamoja. Sin and holiness cannot walk together and they cannot even be called together. Bwana asifiwe. Matendo ya mwili na matendo ya roho haiwezi ikamea pamoja na haiwezi ikaitanishwa pamoja. Lazima moja iondoke, ingine itawale. Kama ni matendo ya roho, matendo ya mwili iondoke. Ndio sababu nasikia tukimwambia Mungu tunataka tupungue. Paulo akasema nataka nipungue ili Kristo uongezeke ndani yangu. Matendo yangu yaondoke, mawazo yangu yaondoke, ili Mungu ukue ndani yangu na uniongoze ukiwa Mungu. Bwana asifiwe. Matendo ya Ibrahimu ikawa lazima mbegu ya mwili iondoke ili mbegu ya ahadi, mbegu ya kiroho isimame. Bwana asifiwe. Na siku ilipofika, mke wake akampatia advice. Akamwambia, mtoto wangu ambaye ni mtoto wa ahadi hata rithi pamoja na huyu mtoto ambaye ni mtoto wa mjakazi. Bwana asifiwe. Mawazo yako haiwezi karithi pamoja na mawazo ya Mungu. Nguvu zako haziwezi karithi pamoja na nguvu za Mungu. Lazima upungue nguvu zako, Mungu aweze kurithi ndani yako. Bwana asifiwe. Ili uweze kusubmit katika uwezo na katika nguvu za Roho Mtakatifu, ni lazima umwili uondoke, ni lazima utu uondoke, ili wewe ubaki peke yako, ili Mungu akumold, akuunde kile ambacho anataka ukue. But so long as unafikiria kwamba nina uwezo, kabla haujajua kwamba hauwezi, Mungu hawezi akaingilia. Hivyo akaambia Abrahamu, lazima huyu mtoto aondoke. Na kwa maana Sara alikuwa amempatia advice. Na kwa sababu sisi wanaume tunakuwa wagumu sana, Bwana Yesu asifiwe. Kiambiwa na mwanamke unasema hai, acha hii niifikirie. Bwana Yesu asifiwe.
Jinsi tulivyo. Lakini tukivalishwa na Mungu tunakuwa wanaume wanaosikia vile tunaambiwa. Si ni kweli? So Abraham akaambiwa na mke wake, ondosha ama fukuza huyu kijana wa mjakazi aondoke, ili tuweze kulea mbegu ambayo ni ya ahadi ndani yetu. Abraham akawa na sita sita na moyo wake ukawa mzito, kwa sababu hata kama ni mbegu ya kimwili bado ni mtoto wake. Mungu akamwambia, sikiza vile mke wako anakuambia, fukuza huyu mwanamke na mtoto wake aende, maana ndani ya Isaka ndiyo mbegu ya ukuu iko ndani yake. Lakini hata huyu ukifukuza atakwambia utampeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Bwana asifiwe. Akaambiwa hata huyu mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa kuu. Isaka atafanywa kuwa mrithi wa mbingu, lakini mtoto wa mjakazi atafanywa kuwa taifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni subject sitaki kuingilia saa hii kwa sababu ni ngumu, nikiingilia takoroga akili yako. Nakuja kuifunza peke yake siku moja kwamba huyu ni amekuwa taifa, lakini huyu anarithi ahadi na huyu mwingine anarithi kuwa taifa kubwa. Kwanza anaitwa taifa kuu. Kwa maana nini? Kwa maana bado ni mbegu ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani mwake, na kijana akamruhusu, naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Abraham aliamka mapema sana, akaandaa hao watu wake, maana wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana imefika siku ya mbegu ya ahadi kukua separated ama kutengwa na ile mbegu ambayo si ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Adamu alipoamka asubuhi akautayarisha mkate akampatia.
Amen.
Bwana si Sara anatayarisha mkate. Bwana asifiwe.
Amen.
Si Sara anatayarisha mkate, ni Abrahamu. Na ni maji pia ni Abraham anatayarisha. Abraham, kumbuka, bado ni mzee, ni zaidi ya miaka 90. Kwa sababu gani? Sara alikuwa na wivu kwa huyu mjakazi. Ijapokuwa ni yeye alimpatia Ibrahim, lakini sasa amekuwa na wivu kwa huyu mjakazi ili aondoke, yeye aweze akamtayarishia chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwambie kitu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Kwa hivyo hata kama Sara alikuwa na wivu, hakuwa na wivu kando ya kile ambao ameumbwa kuwa. Tumeumbwa ndani yetu na umbo wa kiungu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ukimshikanisha Mungu na umshikanishe na shetani, Mungu ni mwenye wivu, atakutema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu unaweza kuomba leo na kesho na usipate kile ambacho unaombea. Sio ati Mungu anakuambia ungoje. Mungu amekataa kukushughulikia kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Haitungelijua Mungu ambaye ametuita ni Mungu mwenye wivu, tungetembea katika utakatifu, tungekaa katika upande wake, katika mabega ya Mungu aliyetuita, ili tuondoshe wivu wa Mungu usikuje kutuangukia sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuondoshe wivu wa Mungu usikuje kutuondoka, kutukuza sisi. Toke hapo. Wakati Hagai aliondoka, bado mimi naweka msingi wa neno. Biblia inasema wakati Hagai aliondoka na mtoto wake, walipotelea kwenye jangwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitoka mahali pazuri, wakatoka pahali ambapo walikuwa wanashughulikiwa, wakaingia kwenye jangwa. Kwa nini Mungu aliwapeleka katika njia ya jangwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana walipotoka mahali kwa Ibrahimu, walipotoka, the next step ilikuwa kwenye jangwa. Na nikakwambia Israeli walipotoka Egypt, the next step ilikuwa kwenye jangwa.
Kuitoa ndani yao. Alitaka kutoa Umisri ndani yao ili wabaki kama wana wa Israeli wale alioita. Na wale wote ambao walikataa na Umisri ndani yao, Biblia inasema kwamba Mungu aliwamaliza kwenye jangwa mpaka akabakia na watu wawili, Joshua na Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine ilikuwa ni kizazi kiliotokea kwenye jangwa, kwa sababu kile kizazi kilitoka Misri kilikataa kuondoa Umisri ndani yake. Watu wako kanisani ndio, lakini Umisri wamebeba kutoka Misri. Mungu amekupitisha kwenye jangwa, unafutwa kazi, unapitia kwenye shida, haone kama kwamba Umisri unaweza toka ndani yako. Kama Umisri ukikataa kutoka ndani yako, Mungu naye anakuharibu. Anasema hiki kizazi ndio nitafika nacho, kwa maana ni kizazi kiliozaliwa kwenye jangwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu amemtoa Hagai katika family ya matajiri akampeleka kwenye jangwa, ili jambo la kwanza atoe Uabrahamu ndani yake, ambaki bila Uabrahamu. Amepitisha Ismail katika jangwa, atoe Uabrahamu ndani yake, ambaki kama Ismail, ili Mungu anene naye na adili naye kama Ismail, sio Ismail Abraham. Bwana asifiwe. Ukitaka Mungu akuhudumie, lazima akuhudumie kama Mkristo, sio Mkristo mshetani, sio Mkristo yani sio Mkristo mchawi. Anataka kuongoze kama Mkristo aliyekamilika. Kuna mambo lazima tutoe ndani yetu ili Mungu atuongoze na anene nasi. Lakini kama bado tuko na mahali tulitoka, tuko na mbegu ya huko, tuko na mawazo ya huko, tuko na matendo ya huko, Mungu aweze akatuongoza na akatutendea mema. Bwana asifiwe. Akamtoa Hagai akamweka kwenye jangwa, akapitia kwenye jangwa ili atoe Abrahamu ndani yake, ili abaki Hagai. Mungu adili na Hagai peke yake. Haleluya. Tutoe hizi zinaitwa nini? Bwana Biblia inasema ni chui waliojifunika ngozi ya kondoo. Tutoe ngozi ya kondoo, tubaki chui, Mungu adili na chui. Najua hatuwezi kuwa na imani in that. Lakini kama tunataka Mungu atuhudumie, tutoe ngozi ya kondoo, tumwambie Mungu, nimekuja mbele zako, mimi ni mchawi, mimi ni msherati, mimi. Sasa tuache kujificha kwa kanisa, tuache kutoa kile, tutoe kile ambacho kimetuficha, tumbaki watu wa dunia, tuonekane sisi ni watu wa dunia. Sasa tuendee Mungu, tumwambie tunataka kuokoka. Bwana asifiwe. Maana ni kweli unaweza kaa kanisani miaka 100 na kama hujaokoka, kama hujatubu mbele za Mungu, umejifunika tu nguo ya kondoo, hakuna mahali unaenda. Mungu ameleta jangwa kubadilishe, umekataa kusikia jangwa. Bado ukiwa kwenye jangwa unakaa mahali pale, unachomeka na jua, unachomeka, unapata kiu kwa kukosa maji, lakini bado haujabadilika, umevaa tu ile nguo ya kondoo. Sitoe hizi manguo za kondoo turushe, tubaki sasa chui. Mungu akijua ajue ni chui. Nikikutana na wewe nijue hii ni chui. Bwana asifiwe. Ukikutana na pastor ujue huyu ni chui, si pastor. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akianza kudili nawe, adili na kitu anayejua. Ili watu wa dunia wakianza kudili na wewe, wadili nawe wakijua kwamba wewe ni wao, hauko hapa katikati. Unajua ni kwa nini tunapigwa vita pande zote? Kwa sababu kwa dunia wanajua wewe unaenda kanisani hawakukubali, wanakukubali wakiwa na shaka. Huku kanisani naye hatukukubali kwa sababu umekuja na matendo hairuhusu, yaani matendo haikai kama ya mtu aliyeokoka. Tunakuweka hapa kando kidogo. Watu wa dunia wamekuweka kando kidogo. Sasa umebaki katika mwanya wa katikati mahali. Jiunge na kundi moja ili tujue uko kundi gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata yalipotolewa kule, Mungu alitaka Abrahamu utoke ndani yake kabisa, ili asiitanishwe na taifa teule, aitanishwe na taifa la kumiliki nations. Bwana asifiwe. Tena sema akapotelea kwenye jangwa. Hata sio kuingia, alipotelea ndani kwenye jangwa. Bwana asifiwe. Na akiwa kwenye jangwa kukatokea nini?
Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili, bali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili Akapaza sauti yake akalia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoingia kwenye jangwa, Biblia inasema maji yakaisha. Haleluya.
Amen.
Kale kamaji uliobeba huko kataisha. Zile nguvu uliobeba huko Mombasa zitaisha. Kile kitu chote uliobeba kutoka ile nchi kitaisha. Maana Mungu anataka kiishe chote, ubaki wewe na yeye peke yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Kale ka utajiri uliopata wakati uliingia kwa ile kampuni na ukaonga huyo mkubwa, ukaongana fedha, ukaongana mwili wako, kataisha kwa kazi ili ubaki peke yako ujue kumlilia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kabla akajaisha, situjue kumlilia Mungu kabla hii jambo haijatumaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa yeye akaingia kwenye jangwa, yale maji yakaisha, ule mkate ukaisha, maana yote uliotoa pande ile ingine itakaa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeyote uliotoa kwa familia ya Ibrahimu haitakaa milele. Ni mmoja tu aliye na mali ya milele, naye ni Yesu Kristo. Anasema uzima wake ni wa milele, lakini kitu chote unayotoa kando na Yesu si cha milele, kina muda wake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuja na mifumo wakisema kwamba huu ndio mfumo wa wokovu. Wako wapi? Maana wokovu wa dunia, wokovu wa binadamu kama ni mimi, hautaishi milele. Wokovu wa Yesu peke yake utaishi milele. Miracles za mtu ambao ametengeneza mwenyewe, anavuta watu namna hiyo, anaweka hivi waanguke, haitadumu milele. Miracles za Yesu Kristo ndio zitadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimekuombea uponyaji na useme umepona leo na kesho umerudiwa na ile ilikuwa inakukula, hiyo inamaanisha nini? Hakuna umilele ndani ya uponyaji wako. Unahitaji kuingia kwenye damu ya Yesu, kuingia kwenye Yesu ili upate kitu cha milele. Maji ya milele ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maji ya milele ni kwa Yesu. Utajiri unaodumu ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. We cannot bet on that. Ukienda kwa mapepo utoe utajiri, utakuwa nao lakini muda mfupi sana. Bwana asifiwe. Lakini utajiri wa Yesu ni wa milele na uko na ulinzi wake. Ndio unaona watu wa dunia akipata pesa anaenda kukomboa askari wa mlinde. Lakini mchungaji hata akiwa bilionea hauhitaji askari na bunduki. Unahitaji kuitisha malaika kutoka juu mbinguni, watakulinda, watakuzunguka, hakuna atakayekufikia. Kwa sababu gani? Huu utajiri ni wa milele, na anayejua utajiri ni mbinguni. Ulinzi wa utajiri wa Mungu utoke mbinguni, uache kutoka kwa dunia. Bwana asifiwe. Wokovu wako mwelekeo wake utoke juu mbinguni, usome kwenye Biblia, ujue unafaa kujiconduct, unafaa kuongea namna gani, unafaa kuenenda namna gani, uache kufunzwa na dunia, maana wokovu wa dunia unaisha, wokovu wa Mungu mbinguni utaishi milele. Bwana asifiwe. Kila chote uliotoa kwa shetani siku moja kitaisha. Wapiga Kristo, mtu ameenda kwa Illuminati, amekusanya pesa, amekimbia kujificha kanisani, hizo zitaisha, na nitaomba leo ziishe, ili ujue kutafuta mali kutoka kwa Mungu. Mali ya Ibrahimu irudi kwake, mali ya shetani irudi kwake, mali ya Egypt irudi kwake, sura ya Egypt irudi kwake, sura ya Mungu itawale ndani yako. Bwana asifiwe. Maongeo, tabia za Misri zirudi Misri, matendo ya Misri yarudi Misri, ili ukae kwa Yesu umwambie, nifundishe matendo, nifundishe njia za kuendea, nifundishe jinsi ya kuongea, ili idumu milele. Maana za Misri zitaisha, na nitaomba leo ziishe. Bwana asifiwe. Leo hii nitaomba ziishe, ili tujue kumgeukia Mungu, tumwambie tunataka mali yako. Maana mali ya Mungu iko na furaha, iko na amani. Ndani yako utasikia amani. Hata kama una shilingi utasikia amani. Lakini aliye wa dunia hata kama ana shilingi hasikii amani. Anauliza, nitanunua chupa na nini? Nitaendea msichana na nini? Wasichana wa Mungu si wa kununuliwa na pesa, ni wa kuitishwa kutoka juu mbinguni. Maana apataye mke kutoka kwa Bwana sio kutoka kwa mbaa, sio kutoka kwa fedha wala utajiri. Apataye kutoka kwa Bwana amepata kitu chema. Kama wako unatafuta kwa dunia, rudisha wa dunia kwa dunia, rudisha wa Misri kwa Misri, kuja kwa Bwana, piga magoti, mwambie nahitaji, utakupea.
Huko itaisha na inaenda kuisha. Bwana asifiwe. Ni vizuri tuanze kukatakata hizo minyororo kutoka huko. Kama alifuatana na wewe ukaingia kanisani ukakuwa na yeye bado hajaokoka, mwache huko akae Misri. Huyo ni wa Misri, si wa shida. Mungu akachukua kwa mwanamke akamaliza maji, akamaliza chakula, mkate ikaisha, akabaki yeye na mtoto peke yake kwenye jangwa, na mtoto bila maziwa, bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alimaliza haya maji? Kwa nini Mungu aliacha mkate ikaisha? Nakumbuka Biblia inasema kwamba wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, hawa viatu haikuisha, hakuna kitu ilisha. Walikuwa wanatembea wanaangalia sandals zao, wanapata ni kama zimeungwa leo. Hakuna mahali tuliona wakinunua nguo, hakuna mahali tuliona wakiua mnyama wapate mavazi ya kujifunika, kwa sababu walikuwa ndani ya Mungu. Kile walikuwa nacho kilikuwa cha kudumu milele. Lakini hapa chakula ya mtu mmoja inaisha. Kwa sababu gani? Kidogo twende Deuteronomy 8:15-16. Tulisoma hiyo maneno asubuhi na ikanibariki sana. Wale hamkujagi Bible study asubuhi, mnamisi mambo mazuri sana. Hata kama wanaomba watu wawili ubarikiwe. Hapo tunafunzwa na tunabarikiwa. Hata mimi ukinipata unanipata nimekaa hapa mahali mama yetu amekaa nikisikiza injili. Nibarikiwe, maana hata mimi nahitaji kufunzwa na kubarikiwa pia. Bwana asifiwe.
Deuteronomy
Deuteronomy 8.
15 and 16.
Yeah.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ndiye alikuongoza katika hilo jangwa kubwa. Hata kama unaona kana kwamba umeingia kuzimu kwenyewe, maana jangwa ukiangalia inakaa kama kuzimu. Biblia inasema aliyekuongoza kwenye lile jangwa kubwa lenye nini? Lenye kitisho, a terrible desert. Unaelewa?
Lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo jangwa iko na nyoka. Bwana asifiwe. Hiyo jangwa iko na nge. Hiyo jangwa iko na kiu, maana hakuna maji. Na hata kama unapitia huko kote, si ati Mungu ajui. Mungu ndiye amekuongoza huko. Haupitii kwa sababu Mungu amesahau na wewe. He knows your name. Ameandika jina lako kwenye kiganja chake, lakini amekupitisha kwenye jangwa akijua kuna nyoka, akijua kuna nge, akijua kuna maji. Why do you complain? Maana watu wakipitia kwenye jangwa wanaanza ile maombi nasemanga hapa ni maombi mbaya. Mungu mbona mimi? Mungu mbona ukanifanyia? Toa mbona, mshukuru Mungu hata kama uko katika jangwa, maana yeye anajua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama uko na shida za aina gani, umefungiwa, amekuja akibeba kufuli anataka kufungia nyumba, mwambie Bwana ni asante, maana unanijua na unajua leo nitalala wapi.
Amen.
Umekosa kazi, umeingia nyumbani hujui utakula nini na watoto. Ukiingia katika ile nyumba bila chochote, mwambie Bwana ni asante, maana wewe ndio unanilisha. Siku hiyo lazima Mungu atakulisha. But when you pray that kind of prayer, ati mbona Mungu, mbona Mungu, utalala njaa, sikudanganya. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaenda kwa majirani kuomba, maana umeomba mbona Mungu, mbona Mungu. Ukijua kumtegemea Mungu, kumwambia Baba nimekuja, hata kama sina chakula usiku wa leo, ninakushukuru maana unabakia kuwa Mungu. Kwa watu wengine akikosa chakula Mungu anaacha kuwa Mungu. Kwa watu wengine ukiingia kwenye shida Mungu anaacha kuwa Mungu mwenye nguvu. Unaanza kusema mbona Mungu, uko wapi Mungu wangu? Kama hujui mahali Mungu wako anakaaga, endelea kuuliza uko wapi. Mimi wangu najua mahali yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Piga magoti, mwambie Baba wa mbinguni na kushukuru, hata kama kumetokea nini. Ayubu akasema jina la Bwana litukuzwe, hata kama nimepoteza familia yote, mali yote imepotea, mwili wangu unaendelea kupotea kwa vidonda, lakini jina la Bwana libarikiwe. Maana alijua Mungu wake ni nani, alijua Mungu wake anakaa wapi. Huko kwenye jangwa uliko, Mungu anakujua hata zaidi ya vile unajijua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unastahili kumpatia Mungu sifa wakati wote. Mungu alikuumba kama chombo cha sifa. Mbona unaimbaga wimbo? Nimeumbwa na Mungu niwe si chombo cha sifa. Chombo gani cha sifa kisichomsifu?